Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa, uko nami Adam Hussein. Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema hatoachia hata sentimeta moja kwa kundi hilo la M23 na kwamba yupo tayari kwa ajili ya makabiliano na kundi hilo na kwamba mpango ni kulishinda na kuhakikisha eneo ambalo ameliteka linarudi katika mikono ya serikali. Rais huyo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Tshisekedi amesema jeshi lake linaendesha operesheni kali dhidi ya wapiganaji wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda baada ya kundi hilo kuteka maeneo mapya mashariki mwa nchi. M23 imeendelea kusonga mbele ikitwaa wilaya mbili za Kivu Kusini baada ya kuwashinda wanajeshi wa Kongo katika mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Tshisekedi amelalamika kuzorota kwa usalama na kuilaumu jumuiya ya kimataifa kwa kushindwa kuchukua hatua kushughulikia mzozo huo unaozidi kuchachamaa. Ameonya kuwa mashambulizi ya M23 yanaweza kuchochea mzozo mkubwa zaidi wa kikanda huku hali ya kibinadamu ikizidi kuzorota. Wakuu wa mataifa ya Afrika Mashariki walikutana kwa njia ya video jana usiku, wametoa wito wa kusitisha mara moja vita hiyo. Mashambulizi ya miezi kadhaa ya kundi la waasi la M23 ambalo limechukua maeneo makubwa ya mashariki mwa DRC ikiwemo mji muhimu wa Goma yamechochea wito wa mazungumzo ya dharura na onyo la janga la kibinadamu linalokaribia. Eneo la Kongo Mashariki lenye utajiri wa madini limekumbwa na miongo ya migogoro inayohusisha makundi ya silaha ambayo baadhi yake yanaweza kuhusishwa na mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994. Katika hotuba yake ya kwanza tangu mgogoro huo kuanza, Tshisekedi alisema kuwa jibu kali na lililoratibiwa dhidi ya magaidi hawa na wafuasi wao linaendelea. Alikosoa pia kushindwa kwa jumuiya ya kimataifa kufanya kitu katikati mwa hali mbaya zaidi ya usalama. "Kimya chenu au kutofanya kitu ni dhihaka kwa DRC," alisema katika hotuba ya televisheni Jumatano usiku, akiongezea kuwa mashambulizi ya wapiganaji yanayoungwa mkono na Rwanda yanaweza kusababisha kuongezeka kwa mgogoro katika kanda nzima ya Maziwa Makuu. Mapema Jumatano, wapiganaji wanaoungwa mkono na Rwanda walifanya mashambulizi upande mwingine wakiteka wilaya mbili za mkoa wa Kivu Kusini baada ya kulishinda jeshi la Kongo katika mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Jeshi la Kongo halikuwa limetoa taarifa kuhusu mashambulizi mapya ya M23. Baada ya siku kadhaa, mapigano makali yalisababisha vifo vya zaidi ya watu 100 na karibu 1,000 kujeruhiwa, kulingana na hesabu ya shirika la habari la AFP kutoka hospitali zilizozidiwa. Hali ilirudi kuwa tulivu Goma siku ya Jumatano, huku wakazi wakianza kutoka majumbani mwao. Hata hivyo, hali ya njaa inadaiwa katika maeneo ya Goma, lakini pia raia wanadai kwamba lazima waendelee kupata maji kutoka ziwani na hakuna dawa, wanasema wakazi katika eneo hilo la Goma. Licha ya shinikizo la kimataifa kumaliza mzozo huu, Tshisekedi alikataa kushiriki katika mazungumzo ya dharura na rais wa Rwanda Paul Kagame siku ya Jumatano wakati wa mkutano wa video wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo viongozi wa nchi wanachama walitoa wito wa suluhu ya amani kwa mgogoro huo. Waliitilia mkazo haja ya serikali ya Kongo kushiriki moja kwa moja na wadau wote ikiwa ni pamoja na M23 na makundi mengine ya silaha yanayolalamikiwa. Angola ambayo iliingilia kati kushawishi mazungumzo mapema mwezi uliopita kabla ya M23 kuanzisha shambulizi lake, iliwataka viongozi wa Kongo na Rwanda kukutana haraka mjini Luanda. Tshisekedi aliwasili huko Jumatano kwa mazungumzo kuhusu hatua hizo zijazo, ilisema taarifa kutoka ofisi ya rais wa Angola. Wapiganaji wa M23 na wanajeshi wa Rwanda waliitwaa Goma siku ya Jumapili na kuteka uwanja wa ndege wa mji huo na maeneo mengine muhimu ya biashara ya madini.